Mkazi mmoja wa kata ya Malezi wilayani Handeni mkoani Tanga, Nassoro Mustaph, anatuhumiwa kumuua mkewe kwa kumkata mapanga sehemu mbalimbali za mwili wake kwa sababu zinazozaniwa ni wivu wa kimapenzi. Tukio hilo limetokea Agosti 3 majira ya mchana katika mtaa wa Kwa Maraho, ambapo inasemekana mume alimkata panga mkewe nje kidogo ya nyumbani kwao kwa sababu walikuwa na ugomvi na mkewe, na kutokana na ugomvi huo hivyo arudi nyumbani kwao. Na hapa ndugu wa marehemu wanaelezea zaidi.
Mimi nilikuwa kazini kwangu toka nikaitwa nikaambiwa kwamba mdogo wangu kakatwa mapanga. Kabla sijaja huku ndo kaona pikipiki pale kwamba anapelekwa hospitali, na mimi nikachukua pikipiki fika njiani ndo hivyo tukaambiwa kwamba tayari kashafariki. Alikuwa kwao kwa sababu waligombana, kwa hiyo akarudi kwao kwa miezi kama 6 hivi au 8.
Tulivyolipata hili tukio, hata sisi tumelia vibaya mno. Hili tukio nahisi labda ni sababu za wivu wa mapenzi. Kwa tukio hilo, kwa sisi wanaume tunaomba labda tufunge roho tunapogombana majumbani, tusikorofishane. Kama ni wengine roho zetu ni fupi, inabidi mtu mpeleke kwao.
Diwani kata ya Malezi Shabani Kitombo amethibitisha kutokea kwa tukio hilo na kueleza kuwa hilo ni tukio la pili katika mtaa huo wa Kwa Maraho, ambapo mwaka jana kuna mwanaume mmoja pia alimuua mkewe kwa kumkata mapanga.
Nilivyoelezewa ni kwamba yule binti ameuliwa na mume wake kipindi wakati ametoka nyumbani kwenda kujisaidia. Baadaye ndo akakutana na huyo mume wake na akamchalaza mapanga ya shingoni. Kiukweli ni tukio ambalo linasikitisha sana. Nilikimbia eneo la tukio na kwenda kumkuta marehemu kweli amekufa na amekatwa mapanga shingoni. Huyu binti alikuwa ameacha mtoto mmoja, lakini pia alikuwa na ujauzito tena.
Mganga kutoka hospitali ya mji wa Handeni Seif Salum amesema uchunguzi wa awali umebaini kuwa marehemu amefariki dunia kutokana na kuvuja damu nyingi baada ya kujeruhiwa na mapanga.
Kweli tumekuta mwili pembezoni mwa barabara, kweli marehemu kajeruhiwa na vifaa vyenye ncha kali. Naona kutoka kwa damu nyingi sana kupelekea umauti wake, na vile vile hali yake ya ujauzito pia imechangia kwa namna moja ama nyingine.
Juhudi za kumtafuta kamanda wa polisi mkoa wa Tanga Blasius Chatanda kuongelea tukio hilo zinaendelea baada ya kutafutwa katika simu zake zote na hazikupatikana. Kutoka hapa halmashauri ya mji wa Handeni mkoani Tanga, mimi ni Rajabu Athmani wa Mwananchi Digital.